Kesha la asubuhi, Julai 2. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako kuu maishani mwetu. Ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kujumuika kujifunza somo hili asubuhi ya leo. Tu wa dhambi na hatustahili hata kuliitia jina lako, lakini ni kwa neema yako umeruhusu tena tuwe mahali hapa kwa ajili ya kujifunza ukuu wako. Tusamehe dhambi zetu. Endelea kutembea pamoja na kila mmoja wetu, tufundishe kuendelea kufaa kuwa wana na mabinti zako. Hiyo haitoshi, zaidi sana tunapoendelea kuishi hapa duniani, tuwe tukijiandaa kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya ufalme wako wa milele. Ninakushukuru kwa sababu sisi ni watoto wako na utaenda kutujibu sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina. Mada ya leo inasema kaa kimya mbele zake. Imejengeka katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 na ile aya 20. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, dunia yote na inyamaze kimya mbele zake. Wakristo wanaweza kujifunza namna ya kuchukulia mahali ambapo Bwana anakutana na watu wake kutoka kwenye utakatifu uliokuwa umefungamana na hekalu takatifu la duniani. Kumekuwapo na mabadiliko makubwa, sio kwa wema bali kwa ubaya zaidi, katika mwenendo na desturi za watu kuhusiana na ibada ya kidini. Mambo ya thamani na matakatifu ambayo yanatuunganisha na Mungu kwa haraka yanapoteza mvuto wake kwenye akili na mioyo yetu, na yanashushwa chini hadi kwenye kiwango cha mambo ya kawaida. Kicho ambacho watu wamekuwa nacho zamani kwa ajili ya hekalu ambapo walikutana na Mungu katika ibada takatifu kwa kiwango kikubwa kimetoweka. Hata hivyo, Mungu mwenyewe alitoa utaratibu wa ibada yake, akiinua juu zaidi ya kila kitu chenye asili ya kitambo tu. Nyumba ni mahali patakatifu kwa ajili ya familia, na chumba cha faragha au kichakani mbali na nyumbani ni mahali tulivu zaidi kwa ajili ya ibada ya mtu binafsi. Lakini kanisa ni mahali patakatifu kwa ajili ya watu wote kukutanika. Katika jina la Yesu tunaweza kuja mbele zake kwa ujasiri, lakini hatupaswi kumkaribia yeye kwa ujasiri wa kiburi, kana kwamba yuko sawa na sisi wenyewe. Kuna wale ambao wanazungumza na Mungu mkuu, mweza wa yote na mtakatifu, ambaye anakaa katika nuru isiyoweza kufikiwa, kama ambavyo wangezungumza na mtu aliye sawa na wao au hata wa chini yao. Kuna wale ambao wanatenda watakavyo nyumbani mwake, tofauti na vile ambavyo wangethubutu kutenda katika mikutano na viongozi wa dunia. Hawa wanapaswa kukumbuka kwamba wako mbele zake yeye ambaye maserafi wanamwabudu na kumsujudia. Wale ambao wanakusanyika ili kumwabudu yeye wanapaswa kuweka kando kila jambo ovu. Kukutanika kwao kutakuwa hakuna faida isipokuwa wanamwabudu yeye katika roho na kweli na katika uzuri wa utakatifu wake. Marafiki vijana wapendwa, ni fursa yenu kumtukuza Mungu duniani. Ili kuweza kufanya hivi, mnalazimika kuelekeza akili zenu mbali na mambo ambayo ni ya kubabaisha, ya kipuuzi na yasiyo ya muhimu, na kuyaendea yale ambayo ni yenye thamani ya milele. Hiyo ndiyo inafikia tamati ya mada yetu siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.